Na mtazamaji, karibu mwenzetu ni Yula Nzale ambaye yuko tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Na huzuni na majonzi zilitanda kwenye mazishi ya watu 22 waliofariki kwenye ajali ya barabarani huko Kisumu wiki iliyopita.
Na familia za waathiriwa walifanya ibada ya pamoja iliyohusisha madhehebu mbalimbali katika shule ya msingi ya Naki huko Nyakach, ambapo viongozi waliohudhuria wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga walishinikiza kuangaziwa upya kwa barabara hiyo.
Na Brenda Wanga anatufungulia jamvi la Nipashe kwa taarifa hiyo.
Hali ya anga iliakisi mambo yalivyokuwa katika shule ya Naki, Kisumu. Hapa familia za watu 22 walioangamia Ijumaa iliyopita kwenye ajali mbaya katika barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kakamega walikusanyika kuwapa mkono wa buriani. Majeneza yanayofanana yakiwa yamebeba miili ya jamaa na watu wa koo mbili walioaga ghafla. Huzuni ilikuwa nzito.
Tayari tumepoteza wahubiri wawili katika hii kanisa la Evangelistic Miracle Church ambaye wanazikwa leo.
Ibada ya mazishi ya madhehebu mbalimbali iliwaleta pamoja familia, marafiki, jamii na viongozi wa kisiasa. Walipokuwa wakiomboleza na kuwapa heshima za mwisho walioaga duniani, suala la barabara mbaya ambapo walioaga walipoteza maisha yao lilijadiliwa. Mapema asubuhi, sehemu ya mzunguko huo wa Coptic zilikuwa zimechimbwa na watu wasiojulikana.
That roundabout has killed many, many people. And today it was very proud for me to see that that roundabout has been taken away.
Kakamega Kisumu Road. And I'm happy I saw on social media some work has started going on. I'm not sure that is by Kenya or by some cowboy contractors.
Akiwapa pole waliofiwa, kinara wa ODM Raila Odinga aliitaka serikali iharakishe kurekebisha sehemu hiyo ya barabara ambayo alisema pia amewahi kukabiliana na ajali.
Present here.
Lakini zaidi ya mazishi, waziri mkuu huyo wa zamani aliitaka serikali kushughulikia masuala ya mpaka katika eneo hilo ambayo yamesababisha mapigano makali na kuhimiza kukomeshwa kwa ufisadi.
And I also said we need to slay this animal called corruption. Corruption in the judiciary, corruption in the legislature, corruption in the executive, corruption in the fourth estate, in the media, and corruption in the private sector.
Viongozi waliohudhuria ibada hiyo waliahidi kuwashughulikia kimasomo mayatima na watoto walioachwa na wazazi wao, huku Gavana Anyang' Nyong'o akitangaza kuwa shilingi milioni 7 kutoka kwa Rais Ruto, Raila na kaunti ya Kisumu zitagawanywa kwa uwazi kusaidia familia zilizoathirika. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.